Sababu ya shida na kukosa uhakika wa mlo hata mmoja. Baby alinipa taarifa ya mimba, nilishindwa kukubali, nikakimbia kijijini, lakini nilipo haso nikaona si sawa, nikaona nirudi kijijini, nikaombe ombe radhi nipate mtoto, maana nilijua ile ni damu yangu. Yeah.
Hivi nyinyi mtoto mnafikiri ile ule mkate kugombaniana?
Huyu tutaongea sana hapa tu.
Watu tulia mwanangu.
Hapa.
Sema. Nikimruhusu huyu atakuua. Umeelewa? Tunamwona alivyokuwa mweusi hivyo. Nimemtoa Marekani FBI huyo. Haya, sema mtoto yuko wapi? Anakaza. Afanya anachofanya wewe, leta mtoto yuko wapi hapo?
Mtoto kwa.
Ehe. Alhaula. Mtoto. Alhaula amefika nyumbani hapo. Ngwika ngwika huyo mtoto amemwacha twende. Oh.
Chukueni.
Sasa
Nieleze mke wangu.
Mbona unaema hivyo?
Ina maana watoto walikuwa shuleni?
Eh.
Alhaula. Sasa niliwafuata jamaa wale nikaishi wao wamekuja kumtolosha mtoto huyu.
Jamaa gani?
Si wale akina nani wale?
Hapana, walikuwa shule wako sasa hivi.
Sasa kwa nini usingenieleza?
Sasa nikwambia nyakati simu.
Umekula? Haya, safi. Kwa hiyo inabidi aende kwa kina Salim kule. Sasa oya, huyu nampeleka kwa mama yake mdogo kule, kwa kina Salim. Umeelewa? Fanya kazi yako mwanangu. Hello. Mpeleke taratibu.
Bye.
Twende mwanangu. Sasa wewe unashinda hata kunijulisha kweli kunisimu mama mtu kweli?
Twende basi usiwasharudi.
Nilimisi.
Mimi nimechoshwa na mitabia ya huyo mwanamke wako kwa sababu yeye, yani mnavyoondoka nyinyi tu hapa, yeye hana kazi. Hana kazi zaidi ya kulala, kuchati, kuwekaweka manyimbo ambayo umeimba wewe muda wote hivi hivi kwamba mimi sina kazi nyingine za kuangalia kwenye TV yangu ni kuangalia hivyo tu. Kwa hiyo mimi zimenichosha tabia zake za ajabu ajabu. Kikubwa ukae naye vizuri umuelekeze. Mnavyoondoka nyinyi tusaidiane kazi hapa nyumbani hapa. Mimi yani mimi naenda kumwekea bwana wangu maji ya kuoga huko utakuta yeye ameshaenda kujiogea. Kusemaje kwa? Nimechoshwa.
Shangazi, mimi nimekusikia. Lakini shangazi, kuna kitu ambacho inabidi ukitambue na ukijue. Unajua wala watoto wa mjini ile shani angazi tena kuvuta maji, kufanya hivi na nini, shangazi ndo nini tena?
Yaani yeye kama mungejua kama yeye ni mwanamke ambaye wa mjini ametokea mjini huko, yani msingefikia hapa. Mungefikia guest hizo huko za gharama hizo za nani kule guest hakuna kazi. Yaani kwa ni kuamka kufikia kunywa chai, kutoka hapo chai, yani hadi nguo mnafuliwa. Kila kitu kule no, yani hamna kazi hata kidogo. Ndio ilibidi mufikie huko, sio hapa.
Nimekuelewa shangazi.
Ndio umuelekeze, mimi nimechoshwa na mitabia yake ya ajabu ajabu.
Shangazi.
Usipastaa huko sio hapa. Ndio hivyo babangu. Ye muda wote kuweka tu miziki yako wewe tu, yako wewe tu.
Shangazi, basi nimeshakuelewa shangazi, nimeshakuelewa, tumeshaongea.
Kwani mimi ndo muda wote nataka kukuangalia wewe hapa.
Basi bwana, mimi nitajaribu kaa naye, nitamweka sawa, utakuwa vizuri. Sawa shangazi.
Haya ndo ukae naye. Ukae naye tena ukae naye vizuri umuelekeze. Kikubwa yeye ni mwanamke. Kazi lazima. Ya siku zangu.
Haya shangazi.
Na nini hapa kila siku nimeshachoka.
Lakini nilipo haso nikaona si sawa, nikaona nirudi kijijini, nikaombe ombe radhi nipate mtoto, maana nilijua ile ni damu yangu. Yeah. Walikataa wazazi wake, walikataa. Oh.
Hello? Ndio nakusikia. Haya fresh inakuwaje? Okay, sasa sikia. Ehe. Fanya milioni 3 basi. Fanya 3 mwanangu.
Tatu itakuwa fresh. Cha msingi kwamba wewe jiandae nini, kisha kuwa fresh wewe nitumie pesa. Yaani ukishatuma tu milioni 3 kila kitu kinakuwa kiko fresh. Haya popo. Haina shida. Ndio. Nani? Ah, Hanskana inakuwaje bro? Kama kawa bro, inakuwaje ndugu yangu? Da, si fresh, ehe. Poa bro bwana, haina shida. Kwa hiyo haina shida, haina shida. Sawa sawa. Ah. Ah. Amani bwana mjomba bwana. Unajua tena mambo mengi.
Ah, ndo kubwa.
Ehe.
Okay, sasa anko, mimi hicho kitu kina rotate katika akili yangu, yani kinanifeelingi sana. Kinanimotazalation, yani kinanifanya nifikirie vitu vingi kichwani mwangu. Nikaona bora niongee na anko wangu. Wewe mimi ni anko wangu. Umenielewa? Nachotaka kukifanya mimi anko, kwamba nataka nijue wewe una lengo gani na mtoto.
Mjomba, labda nikwambie kitu anko. Unajua mjomba sio mtu wa kuweza kukuficha katika mambo yangu.
Na okay. Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Mimi mjomba anapozungumzia mtoto sio kwamba nina maana nyingine tofauti kama ambavyo watu wanavyoweza kuyazungumzia. Hapana. Lakini mimi kwamba nataka huyu mtoto nikaishi naye kule mjini kwa ajili ya kitu fulani. Unajua mtu anapoona kabisa atavyosema msanii yule Medi kwamba ana mtoto sijui na nini anaishi naye, utakuta pale wanakuja waandishi wa habari kuja kufanya interview na mimi. Kwa hiyo zile vitu vinakuwa vina boost kwa upande wao. Kishanielewa? Lakini watu wanaongea vitu vingi ambavyo hata havipo. Kishanielewa mjomba?
Okay, nimekuelewa anko. Wewe hapo unamaanisha kwamba yule mtoto unamchukua kama alivyofanya huyu, baada ya kuona wenzake wana watoto, Harmonize baada ya kuona wenzake wana watoto, naye akaamua kumtafuta mtoto wake kumleta.
Ehe, ndo kama hivyo. Ya, ndo vile alivyofanya mkutano.
Okay. Very simple. All off the target. Nimekuelewa. Nimekufahamu fika. Hilo wazo zuri, sababu anko nilikuwa nazungumzia hilo sio kwa ubaya, sababu mimi anko wako huko kijijini kama sasa nina sifa mbaya, yaani watu wananifikiria vibaya sana, niona yeye bora nikuulize unijue kwamba unalifikiria lipi. Kama huyu unafikiria hilo wazo zuri.
Mjomba, mimi ile bwana ni damu yangu. Sasa ni kama naweza nikaichukua afu kwenda kufanya vitu vingine tofauti.
Ndio.
Pia umezungumzia kuhusu Filimaso. Yaani mjomba, Filimaso watu wengi wanakuwa wanazungumzia, lakini kwamba unapokuwa mtu upo katika nafasi fulani kwa namna nyingine, watu maneno yanakuwa wakosi, au vitu vingi wanazungumza ili tu kwa ajili ya kutengeneza dachi na kutengeneza majungu. Kwa mjomba, issue iko hivyo yani.
Okay. Vipi ile hela anko ulitumiwa? Sababu niambia una shida una hela, kuna watu wanakutumia hela.
Bwana, wale watu bwana, ile pesa wameshaniingizia kwenye simu. Lakini sasa changamoto kwamba kama unavyojua katika kijiji chetu pesa hapa nyingi hawezi kutoa mpaka uende mbali huko.
Ndio.
Kwa hiyo pesa ipo tu kwenye simu hapa.
Okay, sawa, sababu shangazi yako katoka hapa na mimi vile vile naenda kujiandaa hapa, naenda kuvaa tu kanzu na mimi nataka nielekee kidogo, kuna sadaka hapo chini.
Ah, tu.
Oi.
Sasa hivi.
Ah, sawa.
Bwana nimekukuta. Mjomba wako nimemkuta.
Ah. Bosi mwenyewe anatoka hapo, mjomba wako hayupo na pia hata shangazi yake hayupo, wote hawapo na mimi sipo ndo naondoka.
Anategemea kurudi saa ngapi?
Bwana yule atachelewa kurudi sababu alikuwa na tatizo la kifedha. Hapa alikuwa na tatizo la kifedha, aliomba watu amtumie hela, amemtumia hela, ameenda kutoa. Sasa unavyojua kijijini hapo kutoa hela mbali sana. Kwa hiyo ampanda boda itakuwa ameenda mjini huyo.
Bana mimi mjomba wako katika kukutana sisi tukakubaliana kwamba tufanye ngoma yani. Yaani ninaposema ngoma tufanye muziki kwa sababu mimi sina nyimbo zangu ambazo naimba nini.
Kufanya. Kachepa unaimba wewe? Unaimba bwana, unaimba Kachepa unaimba.
Mimi naimba.
Baada ya hapo.
Katika maongezi kwamba nakubaliana nifanye collab na nani na yeye. Mkataba ambao tulikuwa tumekubaliana kwamba nimpe 400,000 na shilingi 50,000 ili nifanye audio na video moja kwa moja. Sasa kutokana na hali ya mimi ikabidi nimtumie kwanza shilingi ngapi? 300,000. Nimemtumia kwenye simu au si?
Ndio.
Ili tukubaliane tufanye hivyo. Ile nyingine sawa kwamba tukishakutana nimmalizie. Lakini toka nimemtumia nikimpigia simu apokee.
Apokee. Ah, ndio maana wasanii wakubwa hao wanakuwaga na mabodyguard. Ah, wasanii Kachepa wanawadhulumu sana watu kuwezekana. Ndio maana wanakuwa na walinzi. Mimi nikashangaa mtu anabana pua afu anakuwa na bodyguard, inakuwaje? Kumbe anawadhulumu watu. Ila Kachepa wewe umejichanganya mwenyewe. Yaani hapo Kachepa umejivuruga sababu 300,000 Kachepa hawezi ukaimba na superstar kama yule. Mimi yule juzi nimesikia anaongea na Alikiba. Anamwambia bwana tubidi turekodi nyimbo, akarekodi kwa shilingi milioni 3. Nielewa?
Alikiba mwenyewe akasema naongeza tena mbili na kwa milioni 5 video juu yake. Sasa mnaniambia 300,000 na rekodi naye kweli? Eh? Na studio za Jeta kweli Kachepa?
Kwa hiyo unamtetea kabisa ni mjomba wako kwa kitu ambacho amekifanya, si ndio?
Ah, sio namtetea Kachepa, umye angalia image tu bwana Kachepa 300,000. Inakuja ni sawa kitu cha milioni 9 afu mtu akakuuzia nani 400,000 mzee afu bila risiti. Wewe 300,000 msanii kama yule kaka.
Tatizo sio usanii. Sawa, unaweza ukafanya kazi kwa milioni, lakini tatizo kwamba huku kwetu hali yenyewe jinsi ilivyo. Umeelewa? Akisema milioni, mimi huku milioni naijua wapi? Hali yenyewe kama hii umeona, mimi milioni naitoa wapi?
Kwa hiyo ulimtumia 300,000 ili mfanye collab.
Eh.
Oh. Kwa hiyo ulimtumia 300,000 ufanye collab, sasa hizi umemtumia apokee simu.
Yaani sasa hivi apokee simu. Na hii toka nimemtumia. Hata ile njia ambayo alikuwa anapita siku hizi simuoni kabisa.
Ah, wasanii Kachepa wanawadhulumu sana watu kuwezekana. Ndio maana wanakuwa na walinzi. Mimi nikashangaa mtu anabana pua afu anakuwa na bodyguard, inakuwaje kumbe anawadhulumu watu. Ila Kachepa wewe umejichanganya mwenyewe. Yaani hapo Kachepa umejivuruga sababu 300,000 Kachepa hawezi ukaimba na superstar kama yule. Mimi yule juzi nimesikia anaongea na Alikiba. Anamwambia bwana tubidi turekodi nyimbo, akarekodi kwa shilingi milioni 3. Alikiba anamwambia natoa milioni 5 pia video juu yake na nguo juu yake. Sasa nashangaa unaniambia 300,000, simple hiyo. Yaani hapo sasa umempa buku mzee avocha. Anko hapo hiyo nini Kachepa? Wewe kuimba bado mzee. Yule hawezi kuimba nawe sababu kwanza uimbaji wako zamani. Mimi nyimbo zako nilikuwa nasikiza Kachepa. Wewe nyimbo zako, yani melodi zako ziko upo kama mtu mmoja hivi, yani jamaa fulani hivi yani.
Sawa, umesikia? Yaani kwamba tatizo sio kuimba. Tatizo kama angesema kwamba hawezi kufanya kazi na mimi, sawa? Angeniambia mimi hela ningeenda kufanya mishe zingine. Najua mimi nilikotoa ile. Mimi nikimloga atanilaumu.
Ah, yule kuloga alogeki Kachepa. Yaani kuloga alogeki wale mafilimason. Yaani usichokijua wale mafilimason, yaani wale mafilimason. Cha msingi mimi nikushauri. Jambo sio bado yupo kijijini hapa. Cha msingi njoo kesho au kesho kutwa. Njoo tutakaa tutajua na alifanyeje. Isionekane sasa wewe kwa sababu umemtumia hiyo 300,000 yako ukamtangaza kijijini hapa, ametumia 300,000 kutoa uanze kumpa sifa mbaya hapa. Itaonekana na skendo, utaonekana Instagram na ukitafuta kiki kupitia hilo bot tunakufunga. Mnyeelewa? Ukifanya kiki uende kutembea na mtoto wa mtu mdogo ili utafanye kiki albamu yako hiyo kubwa tunakufunga. Umeelewa Kachepa? Cha msingi wewe kesho njoo tunalimaliza. Usitangaze. Yaani hapo uliponiambia mimi iwe mwisho hapa hapa.
Basi wewe akifika mwelekeze basi. Mimi kesho nitafika hapa asubuhi.
Kachepa watakupiga risasi wewe wale. Mambo yake nini wewe unampa 300,000 eti wewe sio Monti yule umpe 300,000 ukarekodi naye Kachepa kweli?
Kwa hiyo kama nilivyokuambia, sawa?
Sawa.
Wewe fanya hivyo. Wewe waambie waje wachukue mtoto wao.
Sawa, mimi nitawaambia waje kumchukua mtoto wao.
Sawa?
Sawa.
Ila wewe usiniangushe.
Haina shida, siwezi kuangusha.
Sawa?
Haya basi baadaye.
Haya, sawa.
Huyu hapo mwanangu, huyu hapo. Huyu ndio nilikakuelekeza ana tobo, huyu hapa huyu. Hello.
Boss kuelewi mwanangu?
Wewe fanya kazi yako.
Kaka, subiri naongea na huyu.
Na mimi nimekwenda kumkodi huyu elfu.
Shuka chini, shuka chini kichula.
Hawa mimi wameninyanyasa sana mwanangu hao.
Ah, kichula chula, kichula chula, kichula chula. Kichula chula.
Umesikia mwanangu? Doni, huyu hapa huyu walinitoa sijui jamaa gani anabeba viroba town huko, umenielewa? Alikuja na msanii nilio kakuelekeza yule. Hawa ndio walikuwa wananinyanyasa nyanyasa.
Kama nilivyokuambia mimi nafanya kazi yangu kwa ufanisi.
Huyu ndio bodyguard wangu na mimi nimeleta bodyguard.
Kichula chula, luka kichula chula.
Hapo unajua bro bwana, hayo mambo sio mimi nilifanya hivi mwanangu bwana nifanya nani?
Nyinyi mmenitesa, yaani hawa, umesikia? Hawa wamenitesa sana hawa.
Wewe mwanangu kwa hiyo kisasi au sio?
Mimi nafanya kazi yangu.
Afanya kazi yako, fanya kazi yako Osama.
Twende, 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 twende.
Oh bro.
Ah, push up hapo, twende push up. Twende push up.
Fanya kazi yako hapo.
Mwanangu.
Atakubaka wewe, ongeaga tu sana. Nitamwambia afanye kazi yake.
Twende. Up. Inuka kidogo.
Hao watu wa Marekani FBI hao.
Up. Ganda, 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 ganda. Tulia.
Oh bro. Na mimi bwana nisinge tu.
Hao wameninyanyasa sana mwanangu hao.
Bro, ba mimi sikukufanya hivi ujue mwanangu.
Tulia.
Kaka basi lile basi bro. Nakupa hela.
Wewe endelea.
Kaka.
Basi.
Unyo flat, flat, flat. Mbona? Oya, unainuka upande upande.
Wamemleta siku sijui mvuta bangi ananinyanyasa mimi.
Inuka, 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 inuka.
Mtu mwenyewe samba samba.
Ah, chini, chini, chini juu.
Osama. Oya Osama. Osama. Yes. Sawa sawa.
Inuka, inuka, twende, twende.
Oh mwanangu. Sema na mimi yule nitamleta tu yule.
Chap, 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 chap. Oya.
Analeta masiala. Oya Osama. Osama, inatosha mwanangu, twenzetu. Ataenda kuwasimulia ndugu zako.
Mwanangu,
Twenzetu. Hapo inatosha, atakwenda kusimulia huyo kilichompata. Hawezi kukisahau.
ukikutana na mimi, umekutana na jini.
Chausi.
Kanyuma kanyuma. Hey, ukiona demu anadanga danga ujua ana damu ya dudu.
Au si?
Si ulitaka gari? Twende mwanangu
Tukakupa gari. Da, haya mwanangu. Fresh tu ila fresh. Sema nini mwanangu, hujanikomoa mwenyewe mchezaji mpira ni hapo kama vipi? Siendi kwenda siendi tena uwanjani. Na kiaina nini na narudi zangu Homeboy. Siendi tena kufanya mazoezi. Hujanikomoa. Kwa hilo hujanikomoa. Mambo yangu yananiendea.
Hodi.
Karibu.
Asante. Habari?
Safi za leo.
Salama.
Karibu.
Asante. Atumu umemkuta?
Mume wangu ametoka mara moja. Ulikuwa na shida naye gani dadangu?
Kaenda mbali sana?
Ametoka mara moja ila atachelewa kurudi. Wewe niambie tu sababu mimi ni mke wake nitamwambia.
Hapana. Kifika tu mwambie nyumbani aje.
Lakini mimi nakukumbuka sana we dada. Si ndio yule ambaye umefika zaidi ya mara tatu hapa ukiwa mjamzito muda ule?
Ndo mie, ndo mimi.
Kwa hiyo ulikuwa na shida naye gani huyo mume wangu? Hebu niambie.
Akifika mwambie mtoto nimeshamwandaa aje tu amchukue.
Kwa misingi ipi dada? Mbona umebadilisha maamuzi ghafla hivi?
Hamna, kwa sababu ile ni damu yao na ni mtoto wao, kwa hiyo sina budi kuwapatia.
We dada, ulivyohangaika vyote vile, mambo yote waliokufanyia yale, unakubalije kiurahisi hivyo mtoto aje amchukue? Wamekufanyia nini wale? Hebu niambie, mimi ni mwanamke mwenzako, naweza nikakusaidia vizuri tu.
Hamna kitu chochote, yetu nimeamua mimi mwenyewe kwa sababu mtoto ni damu yao na ni wa kwao. Kwa hata kama leo nikisema niwabanie, kesho nikichukua mtoto ataenda kwa baba zake.
Lakini mbona kama kuna siri ambayo ipo lakini unanificha?
Kwa hiyo mke wangu kweli alikuja hapa kabisa kusema anaenda kutupatia mtoto.
Sasa kwa nini nikudanganye mume wangu? Sema nilisahau kukuelekeza hilo jana na afu alisema muwai.
Unajua mke wangu hili jambo limekuwa rahisi sana yani.
Ashamwandaa.
Yaani mimi nafurahi sababu mimi anko wangu huyu ampigania hili jambo ameweka hela. Yaani yule anko mtoto amempata na mimi furaha yangu bwana kwenda kumchukua mtoto bwana.
Lakini wewe mume wangu, unajua mimi nashindwa kuelewa kitu. Hivi yule mwanamke nyinyi mmemfanya nini?
Kumfanya nini?
Namaanisha hivi, yani sielewi mlichomtishia yule mwanamke. Naona ni ghafla amekubali kukupa mtoto kiasi kile. Ni kwa sababu gani? Amehangaika sana toka enzi ya mimba yake mpaka ameenda kujifungua yule mtoto. Kirahisi tu anakuja kuwapeni nyinyi mtoto.
Wewe mke wangu sichokijua kwamba damu inaenda kwa damu. Umeelewa? Damu inaenda kwa damu. Yule amefikiria, amesikuta, amefikiria, amelimaizi, amejiharmonize, amejua kabisa kwamba huyu mtoto damu yake ni huyu, sio yule. Kwa hiyo lazima ampe mtoto mwenye mtoto. Kwa hiyo yule amefikiria, ametoa yule mwanamke mwelewa yule. Yaani yule alifeli darasa 7 sema ndo basi tu maskini ya Mungu ndo elimu zenyewe zilikopo zile pale sio sasa hivi.
Yaani mume wangu, kiukweli mimi nawaza usije ukawa mtego mume wangu ukaja kuingia sehemu mbaya ambayo si sahihi. Mume wangu, mimi nawaza inawezekana ikawa ni mchezo ambaye nyinyi mnachezewa au ni game. Umeelewa kwa sababu gani? Haiwezekani yule mwanaume kwa jinsi vile alivyo vile. Mwanaume ni ana hasira sana na yule mwanamke sijui kama anatoa mtoto ameshajadiliana na yule mwanaume eh. Haiwezekani yule kirahisi tu akubali nyinyi kuwapeni huyu mtoto. Mume wangu tena mjiangalie sana. Unaweza ukawa mchezo anawachezea yule binti. Ungeacha haya mambo.
Oh, walibiana siku mtego wa nini ule? Hawezi kuwa mtego unaofikiria kwamba anaweza akamtega mtoto bomu yule. Au atamtega bomu kusema watalitega dakika 90 likifika lilipuke. Hawezi kutega bomu aina yoyote. Wewe usichokijua yule anko akimchukua yule mtoto akimpeleka kule, aenda kufungua page ya Instagram. Akifungua page ya Instagram tutakuwa tunaona kama tunavyoona kina Nilani. Umeelewa? Tutakuwa tunaona hawa kina Tifa. Kwa hiyo mimi atanipost nimpiganie picha yule mtoto. Umeelewa? Bwana wako naenda kuwa maarufu famasi.
Mimi nakuomba tu mume wangu kuwa makini. Yaani kuwa makini kabisa sababu siwezi jua hicho. Yaani yule mwanamke mpaka anakubali kumtoa mtoto nawaza sana.
Anko. Anko twende tuwae tukamchukua mtoto wetu. Yule anachukuliwa simple.
Nenda.
Yani hapo sisi tunapata maisha mazuri. Tunamwona Instagram. Twende anko. Kwa hiyo tunaondoka au?
Na nani? Nyoo upuzi wenu. Nendeni wenyewe. Yaani kitachowakuta hicho na mimi mnataka na mimi nihusike. Nyinyi nendeni tu.
Anko, umeona aina wanawake hii? Yaani wanawake wangu sio kuona mimi nashindwa kumwacha huyu sababu hii nyumba tuna ana percent alichangia huyu. Kwa sababu mimi nikimwacha mimi huyu. Umeona yana ana kama usiwaoe yangu, kwani mimi huyu hapo huyu nimekubali tu matatizo sababu ndio nilimisha nyumba. Na nyumba yeye amechangia kwa hela. Ndio maana usimwache. Kwa sababu ningemwacha mimi huyu. Mimi twende anko. Yaani mtoto naenda kumchukua nampata. Angalia benti hiyo sasa.
Naangalia.
Kumchukua mtoto mambo yanakuwa sawa.
Ngwana, jana tumekaa hichi kikao mpaka tumeahirisha wahusika hawajafika. Leo pia tumewahi, tunasubiri wahusika mpaka saizi hawajaja. Tutafika kweli?
Yaani wasumbufu kama nini? Yaani baada wawahi waje hapa, yaani sisi ndo tukae tuwasubirie wao. Majeuri hao.
Wamesema wachelewi, watafika sasa hivi.
Hapa chikubwa kuvumiliana. Wewe si ulienda kufuatilia jana ile?
Ndio, wamesema watachelewa.
Yaani hapa tuvumiliane tu jamani.
Lakini bwana mdogo, jana alisema kwamba tumetangulia sisi, tumeanza kuja. Wao pia wakachelewa. Na leo tena tunaanza kuja sisi kabla ya wao. Hawa watu ni wa aina gani?
Karibu. Karibuni. Karibuni.
Asante.
Lete basi.
Karibuni ndani.
Wewe mchukue tuletee tu sisi tuna haraka zetu.
Sasa tuingie ndani.
Namvaisha viatu, karibuni ingieni.
Sasa mama nani wewe mtoto
Baba yake hayupo, karibuni.
Twende hapo.
Karibu.
Wewe vitu hivi simple, unarahisisha.
Karibu. Karibuni.
Asante sana. Hizo heshima.
Karibu, sogea hapa. Sogea kwa hapa.
Sasa mtoto mwenyewe yuko wapi?
Yupo.
Sasa yupo, tupige mtoto sisi tuondoke sababu tuna mpango.
Ila hapo sio heshima. Umesalimia. Yaani mnawaza mtoto tu mtoto tu. Hapo wasalimieni wakubwa hao.
Wadogo mwenyewe kwa wapi?
Mtoto yupo.
Tuge mtoto.
Sikiliza kaka, mbona umeshaelekezwa? Hichi kikao hapa hatujakaa kwa jazba wala shari.
Sasa bwana mdogo, mimi nataka kwanza kujua. Kwani hapa mtoto yupi unayemzungumzia hapa?
Huyo huyo.
Mtoto wako?
Hello.
Sasa wewe bwana mdogo umemlea huyu mwanamke akiwa na mimba changa mpaka mtoto anakuja anajifungua, tumelea mtoto kwa shida mpaka miaka 4. Leo mtu anakuja kirahisi rahisi tu anataka mtoto. Umewahi kuona wapi?
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Labda mwenyekiti, labda mimi naona hili swala kwangu ni la ajabu, sijui wewe labda.
Usichokijua mwenyekiti, hii mechi imeuzwa. Hii mechi watu wameshanunua. Hao wote wanajua.
Hapa swala la kuuzwa mechi, kutofanya nini, haki itatendeka, na ndio maana mmenishirikisha mwenyekiti, nimekaa hapa kwa niaba ya serikali. Lakini vile vile mimi sioni kitu kilichoharibika hapa. Mjomba mtu nilikwambia uje na baba mtu umekuja naye. Muhusika mkuu leo kamshirikisha mpaka kakake yuko hapa, mama mkwe wake yuko hapo, mke wake yuko hapo. Sidhani kama kuna kitu ambacho kitaharibika hapa. Labda nitoe fursa sasa kwa mlengwa mkubwa ili tujue hili swala tunaliwekaje na tunalimaliza vipi. Bwana nakukaribisha.
Sasa na mimi leo ndo tunataka niwathibitishie ukweli. Kwa sababu hawa wamekuwa mtoto mimi nimelea, wao kila siku kung'ang'ania.
Sawa.
Alafu wewe nisikilize ndugu yangu. Unajua mwanangu msumbufu sana wewe. Wewe uliposema ngoja kwanza, wewe uliposema kwamba tuje tuchukue mtoto ulikuwa na maana gani sasa?
Ulikuwa unamaanisha nini sasa?
Kwa nini mlijua kirahisi rahisi?
Unajua mwanangu msumbufu sana wewe mwanangu wewe.
Kwanza mheshimiwa, kilichokawepo hapa sawa, hao walikuwa wanatumia Skyway njia ya kuzunguka.
Ndio.
Mimi nielewa, na yule mtoto alikuwa anataka kwa shari, sio kwa wema huyu.
Una ushahidi?
Mimi ushahidi ninao na nilirekodi video huyo na kila kitu alichokazungumza mimi nilisikia.
Sasa huo ushahidi ndio ni vizuri zaidi sisi tujue ili swala tunaliwekaje.
Hii hapa hii nilirekodi video.
Unajua mwanangu msumbufu sana wewe.
Au sio? Mbona wewe ulikuwa unashabikia? Hii hapa njoo. Njoo. Hii.
Da, sasa inakuwaje mwanangu? Kama kawamishe vipi? Da mwanangu mimi bado. Vipi wewe harakati zako ziko fresh au bado bado? Mimi mwanangu bado niko bushi huko mwanangu, singesha ambacho tunaambiwa kuna yule mganga yule. Mimi mwanangu si kama nilipokupanga vile vipi, lakini harakati zako zimeshaisha au bado? Da, mimi mwanangu ndio hivyo mwanangu, bado naendelea kufuatilia kwanza, unajua. Mimi mwanangu si nimemfuata dogo janje, asema kwamba kule si ndio nimeambiwa kwamba lazima niende na mtoto ambaye nimezaa mimi mwenyewe. Sasa mimi mwenyewe mwanangu kaangalia dogo mwenyewe ndio alikuwa huko bushi hapo shamba kitambo sana. Sasa mimi kule sio ameniambia kama lazima niende na mtoto, na sio kama mjomba mtoto. Sababu sasa alisema kwamba lazima kila msanii hapa, kila msanii ambaye anataka kuwa juu kwamba tupeleke damu kule mtoto. Sababu alisema kwamba mtoto mwenyewe ambaye anatakiwa ni mtoto ambaye umezaa wewe mwenyewe. Sasa mwenyewe kaangalia mimi si mwenyewe huko bushi shachaga mimba huko, kwa hiyo mimi mwenyewe ndio hivyo. Mwanangu huruma ya nini mwanangu? Mimi mtoto mwenyewe sijalea mimi huyu, mimi nishapiga tu mimba nikaamua mwenyewe nikakimbia, kwa hiyo dogo mimi sinamchukua tu nini fresh. Kwa sasa ameniambia kwamba nikishampata yule mtoto kwamba niende naye kule kwa mganga, mambo yote yanakuwa yako fresh.
Freemason unahisi unaelewa kama ilivyokupanga siku zile. Kama yule mwenzangu sasa ndo alifanya vile vile mwanangu. Kwa mimi naambia kwamba huyu dogo kwamba nikishampata nikishampeleka kule na maana ndani ya miaka 10 6 nakuwa bado niko juu, yani naonekana mimi ndio kila mmoja medi yani. Lazima yafanikishe, mbona fresh? Anko mimi nishampanga na yeye mwenyewe anko ananisupport kinoma mwanangu. Niseme kwamba ndio hivyo. Hiyo mwanangu mimi nitatumia pesa mwanangu huko nyinyi si unajua tunjanjaza hapa na pale na nini si unajua. Issue itakuwa fresh itatimia, mbona ndugu yangu wewe niamini mimi issue itakuwa fresh. Haya bwana, poa poa basi ndugu yangu mimi nimekuelewa tu. Haina muda mwingi issue inatimia hii hapa. Sawa. Haya basi poa ndugu yangu nimekuelewa. Haya poa poa. Haya.
Unaona?
Hii imeeditiwa hii.
Umeitwa
Wewe hii video imeeditiwa wewe bwana. Wewe hii imeeditiwa hii wewe. Hii imeeditiwa hii.
Haya mambo Hebu nisikilizeni.
Hii imeeditiwa hii.
Kwanza kiutaratibu hili swala limekwenda kinyume cha utaratibu. Kidini inasema hivi, mimi endapo nikamuoa fulani bini fulani ana ujauzito aidha na mtoto, nikakaa naye masaa 24 hajajitokeza mwenye mtoto kuja kudoubt kwamba bwana umemuoa fulani lakini huyu ni mwanangu. Kisheria yule mtoto namilikishwa kama mwanangu halali na anatakiwa apewe huduma zangu muhimu. Kitu cha kwanza. Hilo ni kidini. Kitu cha pili, kupitia hii video ambayo nimeiona hapo, unapaswa kuchukua hatua yakinifu huyu kijana ashtakiwe.
Yeah.
Cha tatu, mimi na kamati yangu ya ulinzi sitegemei huyu mtoto kukabidhiwa kienyeji. Ni lazima niongeze ulinzi kwenu nyinyi kuhakikisha huyu mtoto anabaki katika hatua ya usalama mpaka hatua zingine wakati zinaendelea kule. Na wakati huo huo huyu mtoto yuko chini ya miaka 4, hawezi kukabidhiwa huyu mtoto wa miaka 4 mpaka atimize miaka 7. Na hiyo miaka 7 mtoto anaulizwa, unataka kukaa na baba au utabaki kwa mama? Hiyo sasa ni swala la ustawi wa jamii.
Mwenyekiti bwana, mimi hili jambo mimi silikuwa silijui.
Na hebu tusubiri.
Huyu mjomba mimi amenitoa ufahamu. Yaani mimi sikujua mjomba kama mtoto anamtaka mpeleke kwa mganga.
Ukujua wapi mzee mzima usio kutambua.
Sasa kama ulikuwa ulijui hilo, ndio ilitakiwa ukae chini mlitafakari kwa umakini hili swala.
Ala, mjomba amenitoa ufahamu
Wewe na
Hata sisi pia
sana.
uzee wake anashinda kujielewa huyu.
hatuwezi kumkabidhi mtoto kwa masuala ya kafara hayo.
Simfanya kusudi tumwone ndevu yake hiyo.
Na kuanzia sasa hivi inatakiwa huyu achukuliwe hatua za akinifu.
Sasa mwenyekiti, ni bwana mjomba mimi nikampa pesa kama milioni ili aweze kumpa na aweze kumpa. Sasa mpaka sasa hivi swali limefikia wapi?
Wewe umempani yako, umempa nani?
Wewe hujachukua hela?
Wewe sijapewa hela mimi.
Wewe hujachukua hela?
Wewe siuzi mtoto.
Anko.
Mjomba ngoja mjomba mimi yangu iko wapi?
Umesikia? Siuzi mtoto.
Mjomba mimi nipe hela yangu mjomba.
Twende tukamalize. Twende tukamalize anko.
Umesikia? Mjomba mimi nipe hela yangu.
Anko
Mjomba
Wewe inatakiwa
utafungwa.
mimi nipe hela yangu, umesikia mjomba?
uinuke na wewe mtu wako mkalimalize hilo swala.
Anko utafungwa. Sasa sikia mama, wewe kaka, hiyo video ufute hiyo.
Kamalizana wenyewe kwa chawa kubwa nyinyi.
Usije ukamtisha kama amenino wewe. Anko.
Mzee nzima anavaa kofia za watoto.
Wewe.
Sasa jamani, sanaa zenyewe kama ndio kwa staili hii, haya mambo mbona hatari sana.
Mheshimiwa, mimi niamini siku zote lililokuwepo basi lipo.
Mimi
Mimi nilikuwa namueleza, hani watu wa Tunduru hamuna akili, Wayao hamuna akili, nilikuwa namueleza huyu.
Mimi nilikuwa sijui.
Wa mlo hata mmoja. Baby alinipa taarifa ya mimba, nilishindwa kukubali, nikakimbia kijijini, lakini nilipo haso nikaona si sawa, nikaona nirudi.